E bwana, mapenzi ni hisia kali sana ambazo of course zikiweza kukutana na watu sahihi kwa namna moja nyingine, basi zinazalisha product ambayo inakuwa ya kiutofauti zaidi, na of course hii product huenda ikawa ina mapokezi makubwa sana kwa watu, lakini pia ikawa na uniqueness pia mkubwa sana kwa watu wawili ambao of course wameweza kuagree kuweza kukaa pamoja kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo imekuwa ikitokea kwa watu wote, sio kwa celebrity tu au kwa normal person tu. Hii imetokea kwa watu wote kwa sababu kila mmoja amekuwa na hisia za kuweza kufeel kitu fulani, na mwisho wa siku bwana anajikuta kwamba anakihitaji kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii right now, na of course ikihusu moja kati ya couple ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, na direct ni kutokana na kwamba imebase kutokana na ile fan base ambayo moja kati ya maartist wakubwa wamekuwa nayo, na hiyo ndio imeweza kuifanya pia hii couple hii kuendelea kuwa popular kwa asilimia kubwa sana. So direct ikiwa inamuhusu katika msingi wa kimuziki, na huyu si mwingine bali ni Marioo, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitoa hits by hit kwenye game, lakini pia wameendelea kufanya pia game kuendelea kuchangamka kwa asilimia kubwa sana na kuzidi kublow up siku hadi siku kutokana na uwezo mkubwa ambao amekuwa akiuonesha kwenye engo ya kuandika mashairi yake, lakini pia na engo ya kuweza kupangilia kwamba hii ngoma basi itakuwa ni hit kutoka hapa 255 kwenda mpaka East Africa, lakini pia na Africa, lakini pia hii ni ngoma ambayo itaenda international kwa namna moja nyingine. Yani zile strategies ambazo amekuwa akizifanya ndizo ambazo zinazidi kufanya kazi yake na kuwa ni nyepesi kwa asilimia kubwa sana. So issue ambayo ina trend ni kuhusiana na Marioo bwana kuweza kuingia kwenye penzi zito na Paula, na mwisho wa siku ameweza kufanikiwa pia kuweza kumpata mtoto mmoja ambaye huyu bwana amekuwa ni blessing kwao, ambaye amekuwa ni moja kati ya zawadi kubwa sana kwao na kuwafanya pia waendelee kujikuta kwamba ameingia kwenye relationship ambayo ni serious sana, kutoka kwenye kudate kama wapenzi na kuingia kuwa kwama ni wazazi. So, kuna kitu ambacho Marioo bwana ameweza kukifanya kwa Paula, mtoto wa Kajala naweza nikasema, but of course imeweza kushangaza watu wengi sana, kwa sababu watu wengi hawakutarajia kuweza kuona kwamba Marioo bwana anaweza kafanya kitu kama hichi. Kumbuka kwamba mtoto wao tokea azaliwe bwana sasa hivi ameweza kufikisha siku 40, kitu ambacho of course kimekuwa ni blessing sana kwao, na Marioo akaona sio kesi bwana, inabidi afanye surprise kubwa sana, na moja kati ya surprise aliyoifanya bwana imeweza kublow up na kuweza kushangaza watu wengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV. So hii ni baada tu ya Marioo bwana kumfanyia moja kati ya surprise kubwa sana mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Paula au mtoto wa Kajala au mtoto wa Mzee Majani, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya tunu kubwa kwake na kumfanya pia Paula Kajala bwana kuweza kukiri kwamba Marioo ni moja kati ya wanaume ambao wamekuwa ni surprised kwake na wameweza kumfanya pia awe ni mtu ambaye anajiona kitofauti, na of course ameweza kudefine kwamba Marioo ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu ambaye yeye ameweza kupewa au kutunukiwa, kutokana kwamba Marioo bwana kwanza ameweza kumpa zawadi ya kuweza kumtungia wimbo ambao huu direct umekuwa ni dedication kwa Paula, ambao akielezea kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akifeel na ni zawadi gani ambayo anahisi kwamba akimpa Paula kwamba atakuwa amesatisfy vitu vyake vyote, na anaona kwamba hakuna zawadi ambayo of course ambayo anaweza katoa ikaweza kufit engo zote ambazo yeye anahisi kwamba zitakuwepo pale kwa kuweza kudeserve kile kitu ambacho ameweza kumpatia Paula, nikimaanisha mtoto ambaye ameweza kumpatia na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kimeweza kuwa ni surprise kubwa sana kwa Paula kuweza kuimbiwa katika nyimbo. Lakini kingine bwana ni baada tu ya hafla kubwa ambayo ameweza kumfanyia akiwepo pale nyumbani kwake ambako amekuwa akiishi na yeye na Paula kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kimeendelea kuwa bado ni surprise kubwa sana kwa Paula na kuendelea kuona kwamba anatengenezewa mazingira ambayo yamekuwa kiutofauti. Na tukumbuke kwamba Paula bwana alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye ni ana maisha fulani vya kimtandao ambayo of course aliweza kumdefine vibaya na vitu kama hizo kutokana na skendo zake ambazo zilikuwa zina trend katika mitandao ya kijamii. Lakini baada tu ya Marioo kuanza kulink up na Paula bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kubadilika, kuna features nyingi sana ambazo Yeah, Paula ameweza kuchange ya namna ambavyo amekuwa akiishi au ile lifestyle ambayo amekuwa akiishi imekuwa ni ya kiutofauti sana. Tunaona kwenye mitandao ya kijamii ameweza kupunguza baadhi ya vitu, baadhi ya beef zile ambazo alikuwa anazifanya za kuweza kutrend, kama kuweza kugombana pia na mtu kama vile Rayvanny ambaye of course alikuwa ni mtu ambaye ameweza kudate naye for the first time, lakini pia tulikuja kuona pia ugomvi mwingi ulikuwa unatokea kipindi mama yake alikuwa na ugomvi mkali zaidi na Harmonize, na yeye mwenyewe alikuwa anahusishwa, vitu vilikuwa ni vingi sana, lakini Marioo bwana amekuwa kama ni tiba ambayo imekuja kutibu vile vitu vyote, na tunaona sasa hivi Paula amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni new katika industry, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuja na product mpya baada tu ya kuonekana kwamba ameweza kupata ujauzito, pia ameweza kudeserve sasa kuishi maisha yale ya uzazi kwa namna moja nyingine. So hivi ni vitu ambavyo of course vimezidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu vinahusisha direct hawa ni macelebrity wakubwa ambao of course kwenye hii industry wamekuwa na impact kubwa sana na wamekuwa ni role model pia kwa idadi kubwa sana ya watu ambao wamekuwa wakiwacheki na kuangalia lifestyle yao na kukopi baadhi ya vitu ambavyo of course wanahisi kwamba vitakuwa ni vizuri, especially kwenye masuala ya kuvaa fashion, lakini pia kwenye muziki na vitu kama hivyo. Kila mmoja amekuwa na jicho lake la kutazama kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kakikopi kutoka kwa hawa ma celebrity ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika hizi engo za music, lakini pia na engo zingine tofauti tofauti. So all in all bwana, hivi ni issue ambazo of course naenda kufanya pia mitandao ya kijamii kuendelea kuwa active kwa namna moja nyingine. So imekuwa ni opportunity pia hata kwa Marioo kujikuta kwamba amewekeza muda mwingi sana sasa hivi kwa familia yake na kujikuta kwamba kuna wakati ambao anahitajika kuweza kudivide sasa arudi katika kazi, kwa sababu alikuwa anasubiria mtoto wake aweze kufikisha hizo siku 40 ili aweze kupata pia nafasi ya kuweza kurudi kwenye game, kwa sababu game inamhitaji aendelee kudondosha mahits. Tumeweza kuona tu baadhi ya remix ambazo ameweza kuzifanya na AY ambayo inaitwa Yule, lakini pia na ngoma ambayo ameweza kushirikishwa pia na Darassa ambayo inaitwa News, kitu ambacho ameweza kufanya vizuri kote, ameweza kuua. So tunahitaji kuweza kuziona single zake binafsi akiwa anaziachia, na hii sababu kubwa iliyokuwa anachelewesha ni hiyo tu ya kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wake anafikisha siku 40 na hatimaye ameweza kuzifikisha, na mambo bwana anaenda kujipa, na tutaona mahit mengi kutoka kwa Badi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Lumato TV.